Katika mazingira tofauti tofauti na kufahamu baadhi ya riwaya, ingawa kwamba mudhamu riwayati, nyingi ya riwaya zilizokuja kuelezea fadhail zinazotaalaq na mwezi wa Rajab, aktharuha dhaifa, nyingi zao ni dhaifu, lakini lahu shawahid, yani hadhihi ahadith laha shawahid, ina shawahid min alayat, ina shawahid kadalatu alkharijiyya, ina shawahid hadithi nyinginezo ambazo ziko riwaya sahih zimesihi kusisitiza miezi kama hii mitukufu, vipi watu waipatilize. Kwa hiyo na huu mwezi wa Rajab ndio umekuja sasa kutupangilia riwaya zinazosema kwamba unapoingia tu mwezi wa Rajab watu waanze kujiombea Mungu ili wafike katika mwezi wa Ramadhani. Na ndiyo katika baadhi ya hizo riwaya adhaifa tukizisema kwamba ikasema kwamba huu mwezi wa Rajab ni nini? Ni shahrullah, ni mwezi wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Unaweza ukasema mbona miezi mingine yote na inna iddata shuhuri inda Allah 12 shahran, kwa nini ukawa huu mwezi, miezi tunaambiwa kwa Mwenyezi Mungu yote 12, alafu huu ukapata takhsis ya kusema Rajab ni shahrullah wa Sha'ban shahri nabiillah wa Ramadan shahri ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sasa kwa nini maulama kutoka na zile riwaya wakaweka itlaqat mbalimbali, wakaweka itlaqat mbalimbali, wakasema maulama kutoka kufahamu wakasema kwamba ikishaingia Rajab ni shahru saqi, ni mwezi wa kunyesheleza. Ikija zar'i ni mwezi wa kupanda. Ikija Shaaban saqi, mwezi wa kunyesheleza. Ikija Ramadhani shahrul hasad, mwezi wa mavuno. Kwa nini wamesema hivi? Kutoka na kufahamu ya hadithi. Sasa kwa nini umeitwa shahrullah? Kwa sababu ile ulivyokuwa mwezi kama huu zamani za jahilia unaheshimika kiasi ambacho watu ni ukorofi pia wanaacha ule ukorofi wao, kupigana mengineyo, kwa sababu ya kuupa nafasi mwezi huu wa Rajab. Na kwa kuwa yote wanafanya kwa kutarajia nini? Kwa kutarajia malipo na hofu kwamba huu mwezi una utukufu mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ingawa miezi mingine nayo inayo utukufu. Kwa hiyo ikawa tashrifu hii imekuja kutokana na asbabu zilikuwa zikifanyika kipindi hicho cha jahilia, kuheshimu mwezi kama huu, kuukongoea mwezi kama huu, ukategemezwa kwa kuwa ni shahrullah. Na pia ukaitwa na wanachuoni shahrul istighfar, mwezi wa kuita sana istighfar, mwezi wa kuita sana istighfar. Ni kwa sababu Subhanahu wa Ta'ala yatajalla fi ashhurul hurum ma yatajalla fi ghairiha. Mwenyezi Mungu anajitolea zaidi na fahati zake na vitu vyake katika hii miezi mitukufu kuliko miezi mingine yoyote. Sasa kwa kuwa huu ni shahrullah na Mwenyezi Mungu kitu anachokiwa kwake yeye kinamridhia zaidi na anafurahika zaidi kama mja wake kufanya kosa akarejea, kama huu ni shahru istighfar. Kwa madamu umeingia mwezi kama huu, na sisi tuupatilize. Na zipo riwaya mbalimbali, zinginezo ni sahihi zikiashiria kama alivyoeleza Imam Suyuti katika Jami' al-Kabir kwamba katika yale mausiku yanayopokelewa dua kama vile jana kwa kwetu huku, leo ni mwezi mosi, zetu huku kwingine ni mwezi pili, na yote yanatoka kutoka na muandamo wa mzunguko wa jua kijiografia. Na Mwenyezi Mungu yote hayo ameyaumba, na tunapata thawabu kupitia muonekano huo wa hapa 29 wa kule ni 30, wote tunapata thawabu zile zilizokusudiwa, kwa sababu maqasid ndio kitu muhimu. Makusudio cha kufanya kitu kile ni nini? Ni kupata radhi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo kwetu sisi huku usiku wa jana ndio ilikuwa katika usiku ambao la turaddu fihinna dua, katika yale tunasema usiku tano zile zinaojulikana maarufu, zimeelezwa katika riwaya mbalimbali kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam amepokea katika baadhi ya hadith kwamba huu mwezi wa Rajab ni shahru istighfar, na ikiwa mtu atajishughulisha na kujikurubisha kwa Mwenyezi Mungu atapata thawabu, kwa sababu ndani yake kuna ule usiku unaojibiwa dua awwalu shahr, ambayo ndio mwezi katika miezi mitukufu khamsul layali tustajabu fihinna dua, kwamba yale masiku matano inajibiwa ndani yake dua, kadri utavua umefanya dua yako itajibiwa tu. Sasa hili ni jambo linahitajika watu tulipatilize kutokana na fursa, tusiache fursa kama hizi zikawa zinatupita, kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anapenda waja wake wajitolee katika zile nafahati na mambo mbalimbali aliyokuwa mwenyewe ameelekeza. Ukiangalia dua awwalu laila, mashekhe wamezisema nyingi sana, lakini dua yoyote unakubalika. Hii dua iliyozoeleka ni ile kwamba ilahi ta'arrada laka fi hadhihi al-layla muta'arridun wa qaslaka fi hadhihi al-layla al-qasidun wa amala afdala ma'rufaka al-talibun ila akhir. Lakini dua yote au laila na huu mchana wake ukawa wewe umefanyaje? Umepata sunna ya kufunga walau yaum, katika ikusudiwa katika zile fadhila za kupatiliza mwezi kama huu wa Rajab. Lakini mwezi wote wa Rajab utukufu wake ni mwezi wa mudhaafatul a'mal, fanya unachokiweza. Lakini kuna kuwa mara nyingine tunapata maneno kutokana na hizi riwayati au baadhi ya ufahamu kwa bwana, haitakiwi kufunga moja kwa moja, haitakiwi kufanya hivi, ni haramu kadha kadha. Lakini ukiangalia maulama hawakulisema hili jambo kwamba ukifanya ibada ya funga mwezi kama huu ni haramu, bali wengine wamenyamaza kimia na wengine wamesema ni makruhu. Ukisoma kitabu cha Al-Fawaidi Adh-Dhahabiyya biadillati sahiha ambayo ni cha Sheikh Ibn Salim As-Sawahili, katika moja ya wanachuoni wanaokubalika, ameeleza kwenye kitabu chake hichi, ametunukulia kwamba mlango mzima wa saumu katika masala ya mwezi wa Rajab, sababu fi siyami Rajab, kwamba dhahaba jumhurul ulama, wameeleza jumhurul fuqaha pote, manake la mafuqaha Hanafia, Malikia, Ashafiia, wameeleza kitu gani? Au wameenda au wameshika msomo gani? Wameshika msomo kwamba istihbabi saumi ashhurul hurum, sunna ya kufunga miezi hii mitukufu, kwamba hii miezi mitukufu inatakiwa ifungwe, kwa sababu ushasikia kitu kitukufu, kile unachokifanya ndani yake kina fadhila mara mbili yake. Kama vile vile Mwenyezi Mungu akwambia katika mwendelezo wa aya, wala tadhlimu fihinna anfusakum, pia ukifanya maovu na mabaya yanakuwa mara mbili yake, kwa sababu Mwenyezi Mungu anasema msijidhulumu nafsi zenu katika miezi hiyo mitukufu. Sasa kitu chochote unachokifanya cha fadhila ndani ya mwezi kama huu kina daraja ya juu.
Shida inayokuja kuspecify kwamba lazima ije hadithi kwamba fungeni Rajabu siku 2, 3, 4, 5, hiyo ndio watu inakuwa inawapa mushkila kwa kuwa hakuna na haijaja, au kwa kuwa riwaya zilizokuja kuelezea na zipo. Ibn Khallali amezieleza, na mmoja katika pia Al-Mawla Al-Qari katika kitabu chake Fadhail Rajab ameeleza, ametaja riwaya zote, mwenye kufunga siku moja atapata kadha, mwenye kufunga siku tatu atapata kadha, mwenye kufunga nusu atapata kadha. Ingawa kama tunavyosema ndio riwaya nini, ni riwaya dhaifa katika ile nafsul amri ya jambo lilivyo, lakini ukija katika tunasema nini, katika shawahid au katika umumi al-amr, kwamba jambo la kufunga ni jambo la kiibada la kisawasawa, halina ubaya. Kwa nini mtu iwe kwamba yeye kwa sababu anafunga Rajab tu ndo atapata makosa au atapata madhambi kwa sababu amefunga ndani ya Rajab? Saumu ni ile ile, fadhila yake inajulikana, na hasa kufunga ndani ya miezi mitukufu imekuja fadhila na hadithi sahiha zimekuja. Sasa anatuambia vipi? Tusikilize maneno yake kidogo kama kujikumbusha kwamba dhahaba aljumhur fuqaha alhanafia walmalikia washafiia ila istihbab sawm al-ashhur al-hurum, katika kutia sunna wa kufunga miezi mitukufu. Wasarraha Malikia wa Shafiia bi anna afdal ashhur al-hurum al-Muharram, kwamba hao mabwana wakubwa wawili msimamo wao Malikia na Shafiia kwamba hakuna saumu iliyokuwa bora zaidi na tukufu zaidi baada ya mwezi wa Ramadhan kama zile saumu zinaofungwa ndani ya miezi mitukufu ya nini, ya Rajab. Logic kwamba ukisikia maneno kama haya yani inakushawishi kwamba ufunge. Kwa sababu gani? Kwa sababu ni ashhurul hurum. Kuja kwamba hadithi maalum kwamba inataka ufunge namna hii namna hii namna hii, kuwa zimekosekana hizo, au kwa kuwa zinakuja kusema funga namna hii na namna hii namna hii kwa sababu ni dhaifa tukaacha, hiyo sio akili ya albab. Ulul albab hawezi wakahukumu namna hiyo, ambao ndio hawa tunanukuu maneno yao. Wanasema kwamba afdal ashhurul hurum Muharram, ni mwezi wa nini? Wa Muharram, kwa sababu una fadhila zake nyingine yote, lakini imeingia katika umuhimu wa ashhurul hurum ambazo zitaja Mwenyezi Mungu. Kisha akasema nini? Thumma Rajab. Ikitoka Muharram inakuja nini? Rajab. Hawa wao saraha Malikia wa Shafiia, wengine hawajafanya, yani hawajaweka wazi, hawajasema wazi wazi, lakini wao katika madhhabi yao wamesema wazi wazi. Kisha ndo akasema thumma baqiha, kisha inaofuata. Kwa hiyo umeipanga Muharram ndo namba moja, kisha ikaja Rajab, kisha ikaja baqiha, maana Dhulqa'da wa Dhulhijja. Ibn Harith al-Bahili katika kuelezea masala kama haya akasema kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema sum shahra sabri, katika riwaya sahih kwamba sum shahra sabri wa thalathata ayamin ba'dahu wa sum ashhara al-hurum. Hii hadithi imepokewa na Ahmad kwa isnadi sahih, imepokea Abi Daud, Ibn Majah wa Nasa'i wa Tabarani. Katika Tabarani ana nyingi, ana al-Awsat, ana Saghir na Kabir. Katika Kabir wa Dhiya fi al-Mukhtar, Imamu Dhiyauddin katika kitabu al-Mukhtar al-Hadith, yeye sahaha, amesahihisha kabisa hii hadithi kwamba Mtume anasema sum shahra sabri, funga mwezi wa subra, wa thalathati ayamin ba'dahu, na siku tatu baada yake. Sasa shahru sabri ni mwezi gani? Shahru sabri tunajua ni mwezi mtukufu wa Ramadhani, na siku tatu baada yake wasum ashhur al-hurum. Kuja mtu kutaka nasiha kwa Mtume sema kama nasihi namna hiyo kwamba nafunga ile miezi mitukufu yote unajua wewe, ukija Dhulqaada wewe funga, ukija Dhulhijja wewe funga, ikija Rajab wewe funga, ikija Muharram wewe funga. Ambapo Muharram inakuwa ndio mwanzo wa mwaka, Dhulhijja na Dhulqaada inakuwa mwisho, Dhulqaada wa Dhulhijja inakuwa mwisho wa mwaka, lakini Rajab uko katikati, ambao umekuja kama kuzindua, kupush kwamba sasa jamani, tunapokwenda huko kuna Shaabani na Ramadhan. Al-Bahuti al-Hanbali katika wanachuoni Katika kitabu chake Al-Kashaf Al-Qanaa, yeye akasema kwamba yukrahu, inakuwa makruhu ifradu Rajab bisawm, kuupokesha mwezi wa Rajab kwa saumu tu. Sasa vitu kama hivi mara nyingine sisi wanafunzi tukivisoma vinatupa mafuhumu mengine ile kutetea msimamo au labda kukupa mafuhumu ya haraka haraka, kwamba amesema ifradu, yani kwa mtu hafungi mwezi mwingine wowote ule akaja kufunga Rajab tu, ndio maana ifrad, yani ifradu Rajab bisawm wa tazulu alkaraha bifitra au bifitrihi, yani fihi. Sasa haya ni maneno ya wanachuoni ambao wanatumia akili katika kufahamu mambo au kufahamu nusus za Mwenyezi Mungu. Imam Bahuti Al-Hanbali anasema kwamba na katika ilmu watakuwa uwe na kitu kinachoitwa amanatul ilmiya, uwazi, uwe sahibu almawdhu'i, usiwe sahibu shakli. Yani maana kwa sababu madhehebu yangu hajasema kwa hiyo naachana nayo. Hapana, katika ilmu utakuwa uwe sahibu almawdhu'i, yani maana yake amanatu ilmiya. Haya maneno ninayosema wala hayamo kama kwenye madhhabu Shafi'i, ni mmoja katika Imam Ahmad ibn Hanbal, na ndio madhhabu yanayofuatwa katika wengi watu wanaoishi Saudia. Yeye anasema kwamba huyu mwanachuoni katika kitabu chake Al-Iqna' Al-Kashafi anasema kwamba ifradu Rajab bisawm makruhu wa tazulu al-karaha, na inaondoka ule makruhu wake bifitrihi fihi walau yauman, kufuturu ndani yake japo siku moja. Sasa huyu manake ndo amezuia usifunge Rajab. Kwanza ni makruhu kufunga ule mwezi mzima kwa shawahid na dalili zake, kisha nasema ule makruhu unaondoka walau kwa kufutari siku moja tu. Sasa sio mambo ya kumzuia mtu na ibada kubwa kama hiyo ya saumu. Au bisaumihi, kwa kufunga wote, shahran akhara min sana, utaondoka ule makruhu ukawa utafunga Rajabu wote na ukafunga pia na mwezi mwingineo. Haya ni maneno ya wanachuoni ambao wazingatiwa katika majali ilmi, sio maneno ya wanafunzi kama kina sie, ni maneno ya wanachuoni ambao wanazingatiwa. Sasa utakuta ndio mifumo ya kishaitani, mtu anakuwa mkali, anakuwa kadha, bwana hii haijaja katika sunna, sio kadha kadha, ili mradi mtu asifunge tu. Sengine mimi nilipata kuona mtu mwenzie kafunga anamlazimisha kula, lazima ale kwa sababu nini? Akamwambia hiyo haipo bwana, wewe unafunga funga nini? Na nilikuwa ni miezi hii mitukufu ya Rajab na Muharram. Kwamba hiyo haijaja bwana, mnajitia udhiki tu, kunywa bwana, nishakununulia bwana. Kama sawa, jazakallahu khair, nitakula jioni. Sasa nafikia watu tena ukimuona na shakli ya dini, anamlazimisha mwenzie kwa sababu yeye amekubali katika dalili zake kwamba lazima hii kitu ni nini isifanyike, wakati maulama wenyewe hawazungumzi jambo kama hilo. Haya, Ibn Salah anajulikana ni mwanachuoni mkubwa sana katika mambo ya hadithi na ilmu. Yani watu wanaosoma ulumul hadith au mambo ya musa hadithi, ukimtaja Ibn Salah wanaelewa. Kwa hivyo kama ukimtaja Ibn Hajar na wengineo wanaelewa. Abu Amr ibn Salah katika fatwa zake anasema saumu Rajab kulli, yani ile suila huyu hafidh mkubwa Ibn Salah aliulizwa vipi kufunga Rajab mwezi mzima, hal ala saimihi ithmun am lahu ajrun, je, anayefunga anapata dhambi au anapata thawabu akafunga mtu Rajab mwezi mzima? Faajaba la ithma alayhi fi dhalika, hakuna dhambi kufanya hivyo katika hilo. Walam yu'thimuhu, hapo nataka tuzingatie, walam yu'thimuhu, na hakuna aliyomtia dhambi mwenye kufunga huu mwezi wa Rajab, bidhalika ahadun min ulamahi al-umma fima na'lamu. Ibn Salah anasema hivi kwamba hakuna aliyompatisha dhambi mtu anayefunga Rajab yote katika wanachuoni wa umma huu, fima na'lamu, katika yale tunayojua kwamba siku kwa zama zake Ibn Salah Alikuwa mwanachuoni mkubwa na hafidh, anasema kwamba hatukupata kumuona mwanachuoni wala mmoja tu wala kumsikia mmoja amemwambia kwa mtu anayefunga Rajab anapata dhambi. Hakupata kwamba amemtilisha dhambi. Sasa shida ziko wakati wetu ambayo elimu ya ncha mbili ndio shida kubwa, kwamba madam huku bwana akija Mtume hajasema hiyo fungeni, sijui imekuja katika riwaya dhaifa, sijui dhaifu la yu'mal fi fadail a'mal, basi inakuwa sisi tunapata mashaka na shida, tunawafanyisha watu wasifanye ibada. Wakati wenyewe unakwenda akhiri zamani, mtu maskini moyo umeingia, imani yake imepanda, kun fil imani fi mazidi bikathrati taati, imani yake imepanda, akaona afunge. Wewe unaambia bwana, leo unajitesa tu, unakaa na njaa. Imekuwa zile thawabu na pepo tunazo wenyewe mifukononi mwetu kwenye funguo. Haya ni maneno sio mazuri. Kwa nini tunapenda kutanabaisha kama hivi? Kwa sababu ni ujahili unaendelea. Ujahili unaendelea kuwafanya watu wasijisogeze kwa Mwenyezi Mungu. Nikisema ujahili kwa sababu kuna vitu tunaletewa. Kama sasa kuna hatari moja hatuijui imeanza, lakini baada ya miaka 10 sasa inaweza ikatumika ndio fimbo ya kupotosha watu. Sasa hivi kuna hizi artificial intelligence zipo sasa, imeanza na inatumika AI wanasema. Sasa hivi kwa wale ambao wamedip katika ilmu, kuna baadhi ya mambo kidogo zile AI zinakosea kosea, lakini kwa kiasi kidogo. Sasa wenyewe walioanzisha hii ambao katika lugha yetu ya Kiarabu tunaita nini? Tunaitwa adh-dhakaa ustinai. Adh-dhakaa ustinai, mimi nayo clip kwamba wenyewe wametoa, wanasema kwamba tushafanikiwa kuiweka hii katika utandawazi ili mbele tupate ni bakora ya kupotosha. Kama vile vitabu, unaona vitabu miaka 20 nyuma vilikuwa vimechapishwa kwa wingi, kama vinafanywa upya upya. Utakuta baadhi ya vitabu ambao sio nuskha alqadima, baadhi ya vitu vimeondoshwa. Mara nyingine mpaka Bukhari yenyewe, Sahihi Muslim, Sahih Bukhari, baadhi ya hadithi uzikuti kuchukua na nuskha alqadima. Musannaf Abdul Razzaq pia ziliondolewa baadhi ya hadithi, ikaja kukutwa Hindi au hazijachapishwa mwenyewe kwa hati ya mkono watu wameziandika. Sasa hivi ndio Dajjal anafanya kazi. Yule Dajjal anayotabiriwa, maajenti wake washaanza kufanya kazi, kwa sababu mtu anajua saumu ni ibada kubwa, na tunaizungumzia saumu, mtu hawezi kufikiria kusoma Qur'an, kutoa sadaka, kufanya tasbihi. Watu katika saumu tu, hii saumu ndo anatia watu mashaka, usifunge bwana, hiyo haramu bwana, yaswihi bwana. Sasa kuswihi na kutokuswihi wewe sio hukumu yako. Mwache mtu anafanya khair. Imalu fasarallahu amalakum, fanyeni Mungu ataona amali yenu. Funga ina asli ya usahihi, kutumia katika wakati ambao mwingine ambao kama sheria imeukataza imeharamisha. Kuna nyakati sheria imekataza kabisa kufunga, siku ya Eid ukafunga, somo yako ya sahihi na unapata dhambi kukusudia. Imekuja saraha, lakini hizi ijtihadat ulama, wewe shika msimamo wako kwa dalili zako, lakini usimzuie mtu ambaye ameona yeye kwa dalili zake na ufahamu wake kwamba inafaa vipi, inafaa kufunga. Mtume sallallahu alaihi wasallam hivyo hivyo pia Imamu Nawawi katika Sharh Muhadhab akasema, wa min as-sawmi al-mustahabbu sawmu ashhur al-hurum wa hiya dhul-qa'da wa dhul-hijja wal muharram wa rajab wa afdaluha al-muharram. Ametaja maneno kama anasema maneno kama wanachuoni kama hawa, na Imamu Nawawi tunajua haina haja ya kumtaja, wanaeleza vitu kama hivi, alafu anakuja mtu tu basi kwa sababu yeye khiriji mahali ma anatia tabu waumini, wanaacha mambo yao ya kisawasawa, wanadhoofika kiimani, wanarudi nyuma kiutendaji. Hii inabidi tunahusiana sisi kwa sisi wanafunzi, tusiwe tunafanya namna hiyo.